Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa lengo la kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari na kwa lengo kubwa la kuwafahamisha kwamba wilaya ya Kongwa tumeandaa mbio za marathon ambazo zinafahamika kama Kongwa African Liberation Marathon. Kongwa African Liberation Marathon. Mbio hizi za Kongwa African Liberation Marathon zitafanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 wilayani Kongwa. Na kama ambavyo jina la limesemwa Liberation Marathon, manake ni mbio zinazogusia ukombozi. Na ninaposema hivi manake tunagusa moja kwa moja historia ya harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Wilaya ya Kongwa ni miongoni mwa wilaya au maeneo ambayo kimsingi yameendelea kuleta heshima kubwa kupitia nchi yetu ya Tanzania kwa mchango wa nchi yetu katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Na itakumbukwa kwamba ukifika wilaya ya Kongwa utakuta kuna iliyokuwa kambi ya historia ya wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya nchi za Msumbiji, nchi za Angola, nchi za Namibia, lakini pia Afrika Kusini na Zimbabwe. Na kwa nini tumefanya hivi? Kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuonyesha uthamani wa nchi yetu, uthamani wa wilaya ya Dodoma, amini wilaya ya Kongwa, lakini na mkoa wa Dodoma, na kuonyesha mchango wake katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Mara kadhaa wilaya ya Kongwa imekuwa ikipokea wageni kutoka nchi hizo ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kutambua mchango wa taifa letu la Tanzania katika harakati za ukombozi wa mataifa yao. Kama wilaya, katika jitihada kubwa na mahususi za kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dhana ya Royal Tour, lakini pia kuendelea kukumbuka na kuenzi, lakini pia kuhifadhi utajiri wa urithi wa ukombozi tulionao na historia namna hiyo. Kwa hiyo tukaona ni vema kuwafanya Watanzania, kuwafanya Wanadodoma, kuwafanya Wanakongwa waweze kuitambua historia hiyo, hasa vijana, lakini pia kufahamu mchango wa nchi yetu kwa mataifa hayo. Tukaona ni vema sasa tukaja na mbinu maalum ya kuwa na hizi mbio za marathon kwa ajili ya kuchagiza na kuwafanya Watanzania wote waweze kufahamu umuhimu wa mchango wetu wa Tanzania na thamani yake katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Katika mbio hizo za marathon zitakazofanyika tarehe 25 kama nilivyosema, tunatarajia mgeni rasmi katika mbio hizo atakuwa ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbalo ambaye ameridhia kwamba atakuwepo, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara za Maliasili na Utalii, lakini tutakuwa na viongozi kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma naye pia mama yetu Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule naye atakuwepo pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini tunashukuru pia Watanzania wamekuwa wakiendelea kujisajili kupitia taarifa ambazo tumeendelea kuzitoa kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tunayo kamati ambayo imeendelea kuratibu zoezi hilo na kuwafanya Watanzania wote waendelee kufahamu hili, na kwa dhana hiyo tutaendelea kuwafanya Watanzania wafahamu namna ambavyo tunaendelea kujisajili.